Yes, bana, kama ambavyo wewe ulikuwa haufahamu, kama ambavyo wewe imekushangaza, kama ambavyo imekuwa surprise kwako kwa Young Africans kumtambulisha mchezaji mpya huku wakiwa wanafunga dirisha la usajili kwa msimu huu. Young Africans wametuma salamu kwa wapinzani ya kwamba miongoni mwa kikosi chao kilikuwa kinakosa mchezaji winga asilia, na Pedro Gonçalves ameamua asilaze damu, akamalize kazi kwa kusafiri mpaka nchini Angola na kumtambulisha rasmi mchezaji Buba Jammeh, nyota mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Historia yake inaonyesha vipi? Ana umri mdogo, miaka 24. Twende pamoja tukaweza kumfahamu ni aina gani ya mchezaji, msimu uliopita amecheza wapi, amefunga goli ngapi misimu iliyopita, na atakwenda kuwasaidia Young Africans katika engo gani? Buba ni winga kutoka Girabola ya nchini Angola, ila sasa hivi rasmi ni mwananchi tunavyozungumza. Hii ndiyo surprise ambayo Young Africans wametoa kwa mashabiki wao kwa msimu huu. Miaka 24, mmoja wa wachezaji wenye kasi, maarifa mengi, aliyecheza kandanda kwa muda mrefu nchini Angola, amejiunga na wananchi. Nyota huyu amepita club the Inter Club na Wiliete de Benguela ya nchini Angola kabla ya kuja na Young Africans. Ina maana kwamba amepita klabu ya Inter Club Girabola na baada ya hapo alienda pia kucheza soka lake pale kwenye klabu ya Wiliete Benguela. Anasifika kwa kasi na ufundi wa hali ya juu, yaani kama ulimshuhudia Tuisila Kisinda, kama ulizoshuhudia mbio za Fiston Kalala Mayele, basi Buba Jammeh ni kazi yake ambayo anaifanya kwa ufasaha vibaya mno, na huu ni usajili ambao umefanywa chini ya kocha Pedro Gonçalves mwenyewe. Ni usajili ambao umefanywa na kocha Pedro Gonçalves akimhitaji kwenye kikosi. Anasifika mchezaji huyu kwa kuwa na kasi kubwa mno, akiwa na uwezo wa kuwapangua mabeki. Ndio maana nimekutolea mfano, kama ulimtazama Tuisila Kisinda ambaye aliwahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans, basi Buba ni full photocopy yake na huenda kawa ana kasi zaidi. Kumbuka Fiston Kalala Mayele alivyowahi kumtesa mlinzi wa Marumo Gallants kwenye robo fainali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022 2023 pale nchini Afrika Kusini. Basi Fiston Kalala Mayele lile balaa lake lipo kwa huyu mwamba Buba Jammeh. Akiwa na klabu yake Inter Club msimu wa 2023 2024, Buba alicheza mechi 10 akafunga magoli mawili na assist 3. Ina maana kwamba katika mechi 10 alihusika na magoli matano, akafunga mawili, akatoa assist 3. Kisha msimu uliofuata 2024 2025, msimu ulioisha, alifunga magoli matatu kwenye mechi 14, na msimu huu alikuwa tayari ameshafunga goli moja kwenye mechi 7 ambazo amecheza katika klabu yake. Hii ni misimu mitatu. Binafsi sijawahi kumuona akicheza, ila ni fundi mno. Young Africans wamepita na wamepata tatizo, maana walikuwa na uhaba wa natural right winger, winga ya kulia. Allan Okello sio winga wa kulia, Allan Okello ni pure number 9 rasmi. Hili ni baraa jipya ndani ya ligi kuu ya NBC na wananchi wamepata mchezaji mzuri, hakika atakwenda kuwa ofa kitu kikubwa. Buba Jammeh, nyota ambaye amecheza soka lake pale nchini Angola. Kama ulikuwa hujawahi kumfahamu, sasa ni wakati wake wa kuja kumfahamu ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi tu niwatoe hofu mashabiki wa Young Africans. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kimkakati zaidi, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa sababu tunajua Young Africans wana uhaba wa kuwa na winga ya kulia, wameishi kwa kutumia wachezaji ambao ni viungo zaidi katika position za flank, pembeni kushoto na kulia. That's why engineer ameamua kuwa surprise na kumaliza dirisha hili dogo la usajili kwa kumsajili Buba Jammeh ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuandikie maoni yako chini ya comment section, ni aina ya mchezaji ambaye atakuja kuiofa Young Africans au wananchi wamepigwa?